Uhali gani mtazamaji wa Anti Juliet TV, habari na matukio kila siku. Ni baada ya mkuu wa mkoa wa Kagera Bi Hajat Fatuma Mwassa kutoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari juu ya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu ndani ya mkoa wa Kagera. Nao wananchi wamezungumzia hali hiyo na kukiri kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huo.
Margaret Kajuna, naomba labda muelimishe zaidi, ila kuchukua tahadhari kama sisi, labda ni kuzingatia usafi, tuwe na vyoo visafi, tuwe kunawa mikono tena hata kwa maji mazuri na labda na madawa yakiwepo, kwa sababu lipuko umesha kuwepo. Ndio ninachokielewa mimi. Kipindupindu nishakiona, nishakijua, japo sijawahi kukiugua, ila nishakiona, nishalazwa hospitali ambako kuna wagonjwa wa kipindupindu. Naomba elimu iwepo ili watu wakielewe zaidi, na wao wasafi, wawe na vyoo visafi, wanawe mikono sana kwa maji masafi na sabuni.
Elimu ya kujihadhari na ugonjwa wa kipindupindu kwanza hatujaipata, na mimi na umri wangu huu kusema ukweli, nina muda sana nimeisikia hii habari ya kipindupindu, lakini pia ni shauri sasa, kwa sababu viongozi wa serikali wameshatoa wameshasema kwamba kipindupindu hipo. Mimi ni shauri kwa manispaa yetu ya Bukoba, namna ya kujikinga na huu ugonjwa wa kipindupindu, watuondolee haya madampo yanayoendelea kuzagaazagaa kwenye maeneo yetu kama kwenye karibu na makazi yetu. Kwa mfano pale Rwamishenye kuna dampo lina karibu miezi 7. Ukienda kule Amani kuelekea Kagondo kule karibu na shule ya Kitayagwa kuna dampo lina zaidi ya miezi 4, na ni vyema sasa serikali ikatenga sasa muda wa kwanza kuwaelimisha wananchi ili tuweze kuipata elimu hiyo ya namna ya kuweza kujikinga na kipindupindu au magonjwa ya milipuko.
Kwa majina naitwa Savera Mtimago. Kuhusu ugonjwa wa kipindupindu ni kwamba huku elimu hatuna. Kwa maana saa nyingine sisi tunasikia kipindupindu natokea Dar es Salaam, sijui wapi, lakini kwa ujumla nadhani hatuna. Tungeomba serikali, kwa sababu ugonjwa umeshatokea, watu watupe elimu ili tuendelee kujikinga na ugonjwa.
Mimi ni Shangazi Anti Juliet TV.